إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, matukio yanayotokea hapa ulimwenguni ni lazima kila Muislamu ayazingatie vizuri. Siku zinapita, miezi inapita, na miaka halikadhalika pia inakuja na kuondoka. Ndugu Muislamu, mwanadamu muda wowote atakaoishi ulimwenguni, iwe ni miaka 80, iwe ni miaka 90, 100 na zaidi ya hapo, ni muda mfupi sana ukilinganisha na akhira. Umri wowote atakaoishi mwanadamu ulimwenguni ni muda mfupi tu ukilinganisha na umri wa akhira wa milele. Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam aliishi kwa jamaa zake miaka 950, miaka 1000 kasoro 50. Alipoulizwa, kaifa raaita hadhihi dunya, umeiona vipi hii dunia? Qal kadakhilin min bab wa kharijin min akhar. Anasema Nabii Nuh alayhi salam, baada ya kuulizwa umeiona vipi hii dunia, akasema kadakhilin min bab wa kharijin min akhar, ni kama mtu aliyeingia kwa mlango akatoka kwa mlango mwingine. Jinsi muda ulivyo mdogo wa dunia kulinganisha na muda wa akhira. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa azingatie. Ndugu zangu Waislamu, kila siku inayopita tujue kwamba inatuweka mbali na ulimwengu na kutuweka karibu na akhira. Kila siku inayopita tujue kwamba siku hii tayari imetuweka mbali na dunia na kutuweka karibu sana na akhira. Mabadiliko ya hali za hewa, yote haya yanaonesha kwamba ulimwengu si nyumba ya gharar, si nyumba ya kutulizana. Akhira ndiyo nyumba ya kutulizana. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Allah subhanahu wa ta'ala anageuza geuza usiku na mchana. Mara umekuja mchana, Mara mchana umemalizika unakuja usiku. Hii ni ibra kwa wenye akili, ni mazingatio kwamba ulimwengu si nyumba ya qarar, ulimwengu ni mapito, nyumba ya qarar ni akhira. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa hii ya leo ni Ijumaa ya mwisho kwa mwaka huu wa Kiislamu, mwaka 1436 tangu Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuhamia Madina. Hii ni Ijumaa ya mwisho. Tunamaliza mwaka huu na kupokea mwaka mwingine insha Allah, mwaka wa 1437 min alhijra. Ndugu zangu Waislamu, wangapi tulikuwa nao, wangapi tulianza nao mwaka huu, sasa hivi hawakuumaliza? Watoto wangapi wamezaliwa katika mwaka huu, na wangapi walikuwa hai wamekufa katika mwaka huu kabla ya kuumaliza? Wangapi walikuwa matajiri sasa hivi ni mafukara? Wangapi walikuwa mafukara sasa hivi ni matajiri? Wangapi walikuwa ni madhalili sasa hivi wamekuwa ni watukufu? Na wangapi walikuwa watukufu sasa hivi ni madhalili? Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuzingatie lolote linalotokea ulimwenguni, lazima tuwe na ibra, mazingatio. Tumefanya nini katika mwanzo wa mwaka huu mpaka mwaka huu unamalizika? Tumefanya nini mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja wetu ajiangalie nafsi yake imefanya nini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala tangu mwanzo wa mwaka huu Muharram mpaka mwisho wa mwaka huu Dhulhijja, tumefanya nini? Ndugu zangu Waislamu, hii jua kutoka na kuzama, kila siku jua linatoka halafu linazama. Nini inamaanisha? Inamaanisha kwamba ad-dunya tulu'un wa ghurub, ulimwengu unatokeza na kumalizika. Mtu anazaliwa na kufa. Tulu'un wa ghurub, ulimwengu mzima ni tulu'un wa ghurub. Miaka inayokuja, unakuja mwaka unamalizika, unakuja mwingine. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba ulimwengu ni wa kumalizika. Ulimwengu si nyumba ya qarar, sio kwamba ndio tumefika hapa. Kila mtu, hii ni nyumba ya amal. Mtu afanye amal za kuelekea darul qarar, akhira. Ndugu zangu Waislamu, lazima kila mmoja wetu aihisabu nafsi yake tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, ajipigie mahisabu. Kama amefanya mambo ya kheri, falillahi alhamd, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na azidishe kufanya mambo ya kheri. Kama alikuwa mambo ya shari, amefanya mambo ya shari, mambo ya kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, basi atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ajirekebishe, afanye mambo mema. Mtu aangalie haki za Allah subhanahu wa ta'ala, je, alizitekeleza kwa muda wa mwaka mzima? Haki za watu, je, ametekeleza haki za watu? Haki za ujirani amezitekeleza? Haki za Uislamu amezitekeleza kwa wenzake? Nani alimuudhi ende akamuombe msamaha? Kila mtu ajipange, na kila mtu anaijua nafsi yake. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anayejua nafsi yake alifanya nini kwa muda wa mwaka mzima.
Hajajirekebisha, ndugu zangu, ajirekebishe. Hii si nyumba, ndugu zangu Waislamu, ya kutegemea. Nyumba ya ulimwengu si nyumba ya kutegemea. Mara mtu amezaliwa, mara amefariki. Watoto wangapi wamefariki kabla ya kufika umri wa miezi miwili? Watoto wangapi wamefariki kabla ya bulugh? Watoto wangapi wamefariki kabla ya kufika miaka 25 na miaka 30? Wengi. Hii ni kuonesha kwamba ulimwengu, ndugu zangu Waislamu, si lolote, si chochote. Ndugu zangu Waislamu, mwaka unamalizika. Wiki ijayo insha Allah tunapokea mwaka mpya wa Kiislamu. Kila mtu anatakiwa ajipange. Kama aliumaliza vibaya mwaka huu, au uanze vizuri mwaka ujao kwa tauba na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amali njema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa nasaha na kusema, igtanim khamsan qabla khamsin, chukua fursa ya mambo matano kabla ya kuja mambo matano kinyume cha hayo. Shababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Ujana wako, chukua fursa ya ujana wako. Unakuwa na nguvu za kufanya ibada. Unaweza ukasimama usiku ukaswali rakaa 11, unaweza ukasoma Qur'an na kufanya istighfar usiku. Lakini ukiwa mzee unashindwa kufanya ibada namna hiyo. Shababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Wasihataka kabla sakamik, uzima wako kabla ya maradhi yako. Chukua fursa ya uzima wako kabla hujakuwa mgonjwa. Unapokuwa mzima unakuwa na nguvu na nashati. Fanya ibada, fanya amal ambazo utashindwa ukiwa mgonjwa kufanya amali hizo. Wasihatak kabla sakamik wa ghinaka kabla faqrik, utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Ukiwa tajiri una uwezo, fanya amal za kutoa fi sabilillah kabla hujakuwa fakiri. Utashindwa kutoa, utakuja tamani kutoa sadaka. Kama ulikuwa na uwezo hukutoa, baada ya kuwa fakiri utakuja tamani, ningekuwa hivi, ningefanya hivi, ningefanya hivi. Wa ghinaka kabla faqrik wa faraghaka kabla shughlik, chukua nafasi yako, fursa ya nafasi yako kabla ya shughuli yako. Ukiwa na nafasi fanya amali njema. Utakuja kuwa na shughuli utashindwa kufanya amali njema. Wa faraghak kabla shughlik wa hayataka kabla mautik, chukua fursa ya uhai wako kabla ya kufa kwako. Tuko hai, hii ni fursa dhahabia. Tuko hai, tufanyeni amali njema kiasi cha uwezo wetu. Tukiwa tumekufa tutafanya vipi amali njema? Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih. Kwa hiyo mtu achukue fursa ya kuwa yuko hai, hajui atakufa leo ni kesho. Hatujui tumebakisha miezi, tumebakisha masiku, tumebakisha wiki, tumebakisha masaa, hatujui. Kwa hiyo ni fursa kuwa tuko hai, tuko wazima, ni fursa kubwa. Tufanyeni amali njema ndugu zangu Waislamu. Wakati wowote, yoyote, hata kama ana nguvu gani, anaweza akaanguka akafariki, Allah akachukua roho yake. Hatujui. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu Waislamu, maisha ya ulimwengu ni starehe za udanganyifu. Tunadanganywa tu na starehe za ulimwengu, lakini si lolote, si chochote. Akhira ndiyo darul qarar, ndiyo nyumba ya kutulizana, ndiyo nyumba ya milele. Starehe za milele ziko akhira. Kwa ndugu zangu Waislamu, mwaka umemalizika, unakuja mwaka mwingine. Tujirekebisheni, tubadilike, tuwe ni watu wema kama walivyokuwa watu wema. Wallahu a'lam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Akhraj al-Imam at-Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Safwan Abdullah ibn Busr al-Aslami radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khayrun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora kabisa katika watu ni yule ambaye umri wake ni mrefu na amali zake ni nzuri. Huyu ndiye mtu bora, mtu aliyewafikishwa mambo haya mawili, tulul umr, mtu ambaye amewafikishwa kuwa na umri mrefu na kuwa anafanya amali nzuri, maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala anayatekeleza, makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala anayawacha, maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam anayatekeleza, makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam anajiepusha nayo. Khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Kinyume cha hadithi hii, sharru nnas man tala umuruhu wa saa amaluhu, mtu muovu katika watu ni yule ambaye amepewa umri mrefu na amali zake ni mbaya. Huyu ndiye mtu muovu. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha akampa umri mrefu, halafu anafanya amali mbaya, huyu ni sharru nnas, sharru albariya, mtu muovu katika watu. Mtu amepewa umri mrefu, miaka 50, miaka 60, miaka 70, halafu amali zake ni mbaya, asi, fasik, dhalim. Umri umepewa mrefu kwa ajili gani? Kwa ajili ya taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hukupewa umri mrefu kwa ajili ya maasi, la. Sharru nnas man tala umuruhu wa saa amaluhu. Na jambo ovu sana ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na vitu vingine. Mtu amepewa umri mrefu halafu anafanya ushirikina, hadha sharru nnas. Ndugu zangu Waislamu, Mashia Rafidha alaihim min Allahi ma yastahiqun, wanafanya ushirikina ndani ya haram. Mahujaji waliokwenda Maka mwaka huu wananukuu ushirikina wa Mashia ndani ya haram. Halafu kuna baadhi ya Waislamu wanasema Mashia ni Waislamu. Ushirikina wanaofanya ndani ya haram Mashia. Watu wanasema labbaik Allahumma labbaik, wao wanasema labbaika ya Hussein. Wataka ushirikina gani baada ya huu? Labbaika ya Hussein, Hussein ndio aliyowaumba, Hussein ndio aliokuiteni kule Makka. Labbaik Allahumma labbaik, Waislamu wanajibu wito wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaita kule Makka, wao wanasema labbaika ya Hussein. Shirki, ushirikina, sio Waislamu kabisa. Mashia Rafidha alaihim min Allahi ma yastahiqun, alaihim la'ainullah. Wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya haram kwa kusema labbaika ya Hussein, wal Husainu bari'un minhum, Hussein yuko mbali na wao. Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, mmoja katika salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, wanafanya ushirikina kwa Hussein, wal Husainu bari'un minhum. Mashia sharru nnas man tala umuruhu wa saa amaluhu, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar.
Washirikina hawana mwenye kuwanusuru. Allah anasema hakuna atakayemnusuru mshirikina, ni motoni milele. Ndugu zangu Waislamu, Mashia si Waislamu. Anayedai kwamba Mashia ni Waislamu na yeye pia ni katika wao. Ndugu zangu Waislamu, tunapokea biidhnillah mwaka mpya wa Kiislamu 1437 min alhijra. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba Uislamu unathibitisha kwamba kuna mwaka mpya, unakwisha mwaka na unaingia mwaka mwingine, ni mwaka mpya, lakini maulamaa wanasema haifai kusherehekea mwaka mpya. Waislamu ni marufuku, bali ni haramu kusherehekea mwaka mpya. Hii ni vitendo vya makafiri, hii ni kujifananisha na makafiri. Kufanya sherehe, Waislamu kukusanyika na kufanya sherehe za mwaka mpya, hii ni kujifananisha na makafiri. Makafiri wana nyuya na Waislamu nao wanataka kufanya nyuya yao. La. Suila al-Allama Ibn al-Uthaymin a'la Allahu darajatahu fi illiyin, aliulizwa swali hili, hal yajuzu lihtifal bi ra'si sanati al-hijriya, je, inafaa watu kukusanyika na kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu? Faqala Sheikh rahimahullah innahu laysa min as-sunnah an nuhditha 'idan lidukhuli sanati al-hijriya. Anasema sio katika sunna kuanzisha idi kwa ajili ya kuingia mwaka mpya wa Kiislamu, sio katika sunna. Nini maana sio katika sunna? Ni katika bid'a. Kuanzisha sherehe za mwaka mpya ni katika bid'a. Pia Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah akaulizwa tena, hal yajuzu at-tahani bih? Suila an idha qala shakhsun kullu amin wa antum bikhair, faqala la, laysat bimashru'a wa la yajuzu hadha. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah aliulizwa, je, inafaa kupongezana Waislamu unapoingia mwaka mpya wa Kiislamu? Je, inafaa kupongezana Waislamu kuombeana kullu aam wa antum bikhair, kullu aam wa anta tayyib, kullu aam wa anta mumtaz? Faqala laysat bimashru'a, haitakiwi jambo hili, wala yajuzu hadha, hili halifai. Kusema kullu aam wa antum bikhair ni sawa na kusema happy new year, sawa kwa sawa, la farqa bainahuma. Tashabbuh bilkuffar ni kujifananisha na makafiri, na Waislamu tumekatazwa, tumetahadharishwa kujifananisha na makafiri katika kila jambo. Lakini utaona mubtadia, Allah awaongoze, utawaona wanavyovaa makanzu marefu, halafu wakazunguka mabarabarani na kurukaruka na kutoka majasho. Eti nini? Kuna mwaka mpya wa Kiislamu. Ujinga tu, ujinga, jahal adhim walionayo hawa mubtadia. Wanajifananisha na makafiri huku wenyewe hawajijui, hawajitambui. Hadha tashabbuhum bilkafara. Nani kafanya katika masahaba? Nani kafanya katika salafu saleh kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu? Wanasherehekea kumalizika kwa amar, wanasherehekea kumalizika kwa umri. Nani atashereheka kwamba umri wake unamalizika asherehekee? Nani? Inna lanafrahu bil ayami naqtawha wa kullu yawmin madha naqsun min al ajali. Anasema qail, inna lanafrahu bil ayami naqtawha wa kullu yawmin madha naqsun min al ajali. Sisi tunafurahika kwa siku ambazo tunamaliza, na kila siku inavyopita ndiyo kupungua kwa umri. Wa kullu yawmin madha naqsun min al-ajali. Sasa hawa watembea mabarabarani zefe zefe, kumbe wanasherehekea kumalizika kwa umri wao, hawajijui, hawajitambui mubtadia. Allah hawaongoze. Ndugu zangu Waislamu, ad-dunya saa faj'alaha ta'a wan-nafsu tamma'a Fa'allimha alqanaa. Ulimwengu ndugu zangu si wa kufanya mchezo. Ulimwengu si wa kufanya laib na lahu za zefe na maulidi. La, ulimwengu ni wa amal. Ad-dunya saa faj'alha ta'a wan-nafsu tamma'a fa'allimha al-qanaa. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم اجعل الإيمان ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.